Ugonjwa wa kimeta ni ugonjwa ambao ni ugonjwa hatari. Kwanza ni ugonjwa unaoambukiza wanyama, lakini pia unaambukiza binadamu. Huu ugonjwa unatokea ambapo vimelea aina ya bakteria vinaitwa Bacillus anthracis ambavyo kimsingi vipo kwenye mazingira, zinaweza kupatikana kwenye ardhi, kwenye udongo na maeneo ambayo tayari yameshambuliwa na au yana vimelea hivyo. Wanyama wanapokwenda pale kula nyasi, basi wanaweza wakavipata hivyo vimelea. Hivyo vimelea vinapoingia ndani ya mwili, basi vinasababisha vifo vya ghafla kwa wanyama, hasa ng'ombe. Na utaweza kuona katika ugonjwa wa kimeta damu zinatoka katika maeneo mbalimbali ya mwili, zikiwa hii damu ikiwa inatoka tu bila kuganda. Utaona katika maeneo ya masikio, maeneo ya nyuma ya kinyesi. Na bahati mbaya sana wa binadamu wanaambukizwa pale wanapoenda kuchukua nyama ya mnyama huyu ambaye tayari amekufa kwa ajili ya ugonjwa, kwa sababu ya ugonjwa wa kimeta. Wanapokula nao wale bakteria basi wanaingia katika mwili, wanawaathiri na wanawasababishia ugonjwa mkali na hata kufa. Huko katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini, na tumekuwa tukisikia historia hizo maeneo ya Kilimanjaro na sehemu zingine, ugonjwa huu ulipuka. Lakini suluhisho pekee ni kutumia hii chanjo kwa wanyama. Hii chanjo inatumika kuzuia ugonjwa kwa wanyama, na tutakapouzuia ugonjwa kwa wanyama tayari tutakuwa tumewakinga na binadamu ambao wako katika hatari ya kupatwa na ugonjwa mlipuko ukitokea. Moja ya jambo ambalo majukumu tunalofanya ni kufanya utambuzi wa magonjwa ya wanyama nchini. Wakala yetu ina maabara katika kanda 13 hapa nchini ambazo zinahusika na utambuzi wa magonjwa ya wanyama, lakini vile vile katika vituo hivi kunafanyika tafiti mbalimbali, chunguzi za magonjwa ya wanyama na usambazaji wa chanjo.
Mkakati wa mkoa wa Morogoro na kanda ya mashariki ni kuondoa kabisa hali ya kuwa na wachungaji na kuwa na wafugaji. There is a big difference baina ya wachungaji na wafugaji. Hawa tuliokuwa nao hawa ni wachungaji. Na ukienda ukauliza wachungaji wepi katika hao wananufaika na hizi huduma zenu, hakuna. Kwa sababu hawako settled sehemu moja. Ile kuzunguka kwao Tanzania nzima maana yake hawagongani na nyinyi. Lakini huenda watakapogongana na nyinyi watapata manufaa mengi sana, ikiwa ni pamoja na huduma kwa mifugo yao na kuiboresha mifugo yao kama hivi kwa chanjo na vitu vingine vyote hivi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.